Ndugu zangu, cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mungu ndio muumba wa rehema na kila jambo lolote tunalofanya tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Lakini kikubwa zaidi, wenzetu walikuwa na mfungo wa Ramadhani, na hapa katikati kukaa kuna Kwaresma, kwa hiyo vikao vimekutana wote kwa sehemu moja. Kwaresma ikaisha, mfungo ukaendelea, na mfungo huu nao umebakisha siku chache. Mwenyezi Mungu akijalia, basi na wenzetu nao watakula Idi. Lakini ndani ya mfungo huu wenzetu kidini tunamuomba Mwenyezi Mungu aidha kutubu dhambi, atupunguzie dhambi zetu, na wengine wanabadilika kabisa kitabia. Mfungo unabadilisha mfumo wa maisha ya kibinadamu. Ndio maana nadhani ya mfungo wa mwezi mtukufu. Kama ulikuwa una mambo mengi ya hovyo hovyo hivi, mfungo unatuweka katika mstari ulionyooka, tunarudisha ile kitu inaitwa hofu ya Mungu. Kwa maana mfungo unapoturudisha katika hofu ya Mungu, mnajikuta wote mnaungana kuwa wa moja. Na wengine hufika mbali zaidi hata kusameheana. Maana ndani mfungo unakuja kwa mwezi, kwa mwaka huja mara moja tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokupa fursa ya kuona mfungo, basi kila mmoja anamuomba Mungu kwa njia yake. Wengine wanafutulisha, wengine masaa 24 wako msikitini, wengine wanakutana na watoto yatima kama hivi, kukaa nao, kujiona mmoja kati ya wao, kwa maana hawa wadogo sana. Lakini hata hapa tuna watu wazima yatima, lakini wenyewe hizo changamoto tayari wameshazifanyaje? Wameshazipitia, wamezizoea, na wanamwomba Mungu aendelee kuwapa afya na umri mrefu. Lakini unamkuta mtoto wa miezi 5, miaka 3, miaka 6 ameshakuwa yatima, hajui mwelekeo wake. Sasa Mwenyezi Mungu ana baraka zake za kutuonyesha sie tuliyepita huko na tukapata upenyo kidogo, basi tuna haki ya kusimama na wale wadogo zetu. Sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tukaliona hili hapana, lazima tuangalie, maana kila mmoja anafutulisha. Kila mmoja na njia zake anafutulisha. Sisi tukasema tufanye nini? Kufuturu siku moja tu haitoshi. Tukasema cha kwanza tukae na mashehe wenzetu watueleze maana halisi ya mwezi na nini, watuonyeshe njia. Wakatuonyesha njia na tumefanikiwa kuipita na kujikuna. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ana chochote kilichopo hapa mbele, akishirikiana na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, wapo na ndugu zetu wa Strong Woman. Humu ndani tuna makundi mbalimbali. Basi na sisi tukagonga hodi tukasema, tuna watoto yatima wilaya ya Kinondoni, tuwaguse. Tumewagusa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini tunapopata nafasi kama hizi lazima tupige porojo kidogo. Juzi nilimwona mwanasiasa mmoja mstazi, bado kijana mdogo, ameita vijana wenzake wanafanya maandamano. Nikauliza, ni Tanzania ama wapi? Maandamano yanahusu nini? Maandamano yanahusu lazima Mheshimiwa Rais ile ripoti ya CAG aifanyie maamuzi. Kwani maamuzi hayajafanyika? Yameshafanyika. Anataka maamuzi gani? Anamfundisha rais. Nikasema huyu ndugu yangu lazima aambiwe kuandamana ni ushamba.
Nchi ya leo ya Tanzania mtu anayeandamana ni mshamba. Nchi ya leo mtu haandamani, nchi ya leo watu wanakaa chini. Na ndio maana hata viongozi wao wakubwa wamekaa chini. Sasa huyu kijana katokea wapi kuandamana? Ni kukosa shughuli. Maana mawaziri wetu umetoa mswada wako, umeshatoa mswada wako, watu wameupokea, wameupuuzia? Hapana. Maana viongozi ambao rais wanamsaidia kazi rais wako mbashara, muda wote wako mbashara, wanapokea mawazo, wanapokea maoni. Wewe unataka kuwaingiza watu site, eti tuandamaneni, tunaelekea Ikulu. Nikasema jamani, kumbe bado nchi ina watu wa shamba namna hii eh? Foolish. Foolish. Foolish kabisa. Yaani kile kijamani foolish. Mr. ni foolish. Hivi bado kweli serikali ya Mama Samia unawaambia watu wakaandamane? Sasa hivi watu tunatembea kama maroboti, tuko hivi. Nyata, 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 nyata. Uongo wanangu? Alafu wewe unatuambia tukaandamane eti kisa nini? Ripoti ya spika inasema hivi. Ripoti ya spika imesema ripoti ya CAG itajadiliwa baadaye, baada ya bunge linalofuata. Wewe unatutuma site tukaandamane. Unajua athari za kuandamana? Yaani tuache kutekeleza majukumu ya nchi hii, tuwatume vijana wetu wakaandamane site. Yaani ni foolish. Foolish kabisa. Foolish, jamani, yani ni foolish. Yaani hata mkimwona mwambie wewe foolish brother. Yaani foolish kabisa, msicheke, ni foolish. Nyinyi msicheke, yule mtu foolish. Leo taifa la Tanzania, leo nchi ilivyokuwa imenoga hivi. Kuna mtu hata hajala toka mchana mpaka jioni, lakini kanenepa tu, unamwambia kaandamane. Foolish. Leo tunajadili masuala ya miundombinu kwa taifa letu. Sawa, swala la CAG linauma. Au sio bwana? Si limeshatamkwa? Wacha wakubwa walifanyie kazi. Hizi kiki zingine ni foolish. Kwa hiyo kijana na mtoto wa mjini, kijana na mtoto wa mjini hatoki site kukwambia kaandamana. Kama kuna jambo mnakaa chini. Kama unaona jambo linamhusu waziri, waziri yuko mbashara, tunaongea naye. Matatizo hayatatuliwi kwa kuandamana. Matatizo yanatatuliwa kwa kukaa chini. Tunayajadili, tunayatatua, tunajua tunakwenda wapi. Taifa hili la Tanzania, mimi nataka niwahadisieni, labda mjazaliwa miaka hiyo. Taifa hili la Tanzania, mimi nimemuona huyu wa juu nawasiliana naye sana. Katika taifa ambalo Mungu amelipa mikono miwili ni Tanzania. Nawaambia ni Tanzania. Kuna sehemu utembei wewe. Unajua baruti, kumbe kitu kimeitika. Utembei. Kwa hiyo lazima hawa mafurishi, lazima tuwaambie mtoto wa mjini aandamane, Mtanzania halisi aandamane, na kijana mpenda maendeleo na mzalendo katika taifa hili haandamani. Na ukiona kwamba we una shida, shida hazisemwi kwa kuandamana, shida zinasemwa kwa kukaa na kuzitatua ili maisha yafanyaje? Hatuwezi tukajenga taifa la watu wajinga. Watu foolish, lazima tujitokeze tuseme. Kazi ya kusema sio ya rais au msemaji mkuu wa serikali. Kazi ya kusema ni ya Watanzania wote ambao tukiona mtu anatoka na nje ya miko yetu lazima tuseme. Taifa letu sasa tuna changamoto nyingi. Tuna changamoto nyingi. Tuna changamoto ya kulinda watoto wetu. Tuna changamoto ya kulijenga taifa letu. Na tuwe na changamoto eti la mtu foolish kutoka huko. Foolish, foolish kabisa. Dada, kamwambieni mtoto wa mjini aandamane. Mtoto wa mjini anakaa chini. Na serikali ya Samia haiko huko. Serikali ya Samia ukisema maoni yako inapokea. Inapokea maoni na inafanyia kazi, maisha yanafanyaje? Kwa hiyo katika hayo, lakini tukakaa na viongozi wangu tukasema pamoja na zawadi hizi ambazo tutakabidhi leo, Taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao imekuwa ina kwenye kila sekta, na kila kadri ya siku inavyozidi kwenda ndo tunazidi kuwa wakubwa, na tunapokea wanachama wengi, wengine watiifu, wengine wazurulaji, wote wa kwetu. Lakini tufanye nini kwenye jamii? Juzi, wiki moja nyuma, tulisikia msanii wetu mmoja anaitwa Zimwi. Mimi nikampigia Zimwi simu, nimpigia mama yake. Vipi? Nikaambiwa bwana Zimwi moyo hali ni mbaya, yuko nyumbani. Ana tatizo gani? Moyo. Mmepima kweli moyo? Ah, tunahisi moyo. Mnahisi mama wewe dokta? Moyo. Mama yule akanipa ushirikiano mzuri. Nikapata bahati ya kumpigia mteule mmoja wa rais, Mheshimiwa Naibu Waziri. Nikamuelezea. Bahati nzuri, ndio maana nimesema serikali ya Samia inasikiliza. Yule waziri akasema, Steve, najua tunafanyaje kwa Zimwi. Naibu waziri wa afya Mole, namshukuru sana, akampigia Dr. Kisenge ambaye ndio mganga mkuu wa moyo Muhimbili. Yule dokta akanipigia, wakaenda kumchukua gari Zimwi, wakampeleka Muhimbili kuchukua vipimo vyote. Lakini bado Zimwi ana changamoto. Tatizo sio Zimwi kwao ndio tajiri. Unajua ubaya wake hatuambiani kweli. Huu mfuko wa utamaduni wa wasanii huu ungetengenezwa na kamfuko kadogo katika hizo hizo fedha hizo zingenyafuliwa kidogo ziwe hata za tiba. Kuna level ukifika star sana ukaanza kuomba napo, unajua mimi sijui wenzangu, lakini mimi sifa moja hapa naweza kuomba ni kujidhalilisha. Lakini tumetoka katika maisha ya kimasikini ya kupambana, huku mama, huku wadogo zako, huku kaka zako, huku na wewe ndo mpambanaji. Inapofika muda unasahau hata majukumu ya afya, unaipambania familia. Kwa hiyo lazima Watanzania watupokee. Yule Zimwi juzi mimi nikapata bahati ya kwenda pale Ikulu, Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wakaniona, bwana zawadi, kapewa zawadi, na nikapiga na picha na wenye kununa wakanuna, basi maisha yakawa yanaendelea. Lakini nakati nafanya yale na akili yangu iko kwa Zimwi, na sio Zimwi peke yake. Kuna wanamuziki wa dansi huko hali yao ngumu. Nimeambiwa alikuwa Sikinde? No, huyu Adolf Mbinga naye yuko hoi. Nimeambiwa na huyu wa Sikinde nani? Bichuka naye yuko hoi. Kwa hivi vitu tusivichukulie tukajitokeza wakati mtu ashakufa. Na kati watu hapo kitandani tuna uwezo wa kuwasaidia, tujitokeze. Wewe usiangalie unapata nini. Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, kwa kuwa kuanzia serikali yake mpaka ye mwenyewe ni msikivu, mama yake na Zimwi tumemuita hapa, njoo mama. Na yeye sisi kama uongozi, Mheshimiwa Rais, njoo mama, amempa sadaka yake ya heri ya Idi. Hii hapa namkabidhi mama. Hii sio mimi, ni mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Anamuombea kwanza Idi njema, anamuombea afya njema, na tunaamini Zimwi atarudi kwenye kazi zake. Na huo ndio upendo wa nani? Wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na tukasikia wasanii wenzetu Wakisema Zimwi anahitaji kusaidiwa. Ni kuahidi tu mama, kama tupo na kama Mungu amependa Zimwi yasimame na arudi kwenye kazi yake, huku tukitanguliza maombi na huku tukitanguliza utu, basi Zimwi yatasimama. Na tunajua changamoto unazopitia, na kesho kutwa Mungu akijalia, mashehe hapa wananiambia kesho kutwa Mungu akijalia inaweza ikawa Idi. Hatutaki ule Idi kwa unyonge, kwa kuwa mtoto wako alikuwa analeta riziki nyumbani kapumzika. Kula Idi kwa furaha ukiamini Samia yupo, na Samia ni mmoja kati ya familia yako. Mzigo huu hapa kaniagiza unyoshe bwana, mzigo wasikukabe. Lakini hatukuishia hapo, tutaangalia hapo kuna mchele, kuna sukari, kuna nini, na wewe ni mmoja wa muhitaji ukapeleke nyumbani kwa Zimwi na nyumbani kwako. Nashukuru sana kakae. Sasa hii ndio maana ya sanaa, kusaidiana. Sisi kama taasisi tumeliona hili la Zimwi, mama kama mama kafanya kwa vitendo. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tunapenda kuwashukuru Watanzania wote. Na leo sio sehemu ya kujimwambafai sana. Leo pelekeni salamu kwa Furish. Lakini pili, leo tunatakiana Mwenyezi Mungu akitubariki wote, maana afya ni sekunde. Mwenyezi Mungu akitutakia sekunde njema, basi tuilione Idi na tupate yale mabadiliko ya kitabia. Maana nimesema mwezi mtukufu ni miezi ya kubadilika kita. Wapo watu wanasubiri mwezi ukatike puu tujazane baa, bado unakuwa hujabadilika kitabia. Jipe subra, jitafakari, umekwama wapi, unakwenda wapi? Lakini pili, wasanii wenzangu, tuendelee kuwasaidia watoto hawa pindi tunapopata upenyo. Lakini tatu, wasanii wenzangu, tujumuike na tushirikiane na serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan. Lakini tutaiomba serikali na tutaandika sisi kama taasisi la kuomba katika ule mfuko wa utamaduni ule tupate hata mfuko kidogo kwa ajili ya wenzetu ambao tukisikia wameelemewa kweli kweli, basi tuwastiri hata kwenye mahospitali haya na nini katika ule ule haiwezekani tukawa tuna hela tu tunasema ziko kwenye mfuko wa utamaduni, alafu kila tukiziangalia tunaambiwa zipo huku kuna watu wagonjwa. Nyie jamani, mfuko wenu wa utamaduni umenona, huku tuna wakina Zimwi. Haiwezekani. Kwa hiyo tutaomba, tutaangalia jinsi ya kuomba, tuwaombe, maana viongozi wanahitaji ushauri kutoka kwa wananchi wao, na wananchi wao ndio sisi. Kwa hiyo sisi tutaomba, lakini kikubwa zaidi leo tumekuja kukabidhi mizigo hii. Kwa hiyo nimuombe mwenzetu naye ambaye ametupa dhamana ya ukumbi huu, mstahiki meya Bwana Songolo, yuko wapi? Mheshimiwa Songolo ndio meya wa wilaya ya Kinondoni. Tutakuwa naye hapa kukabidhi mizigo, na tutakabidhi mizigo kwa vituo vitatu. Kituo cha kwanza kwa Mahali Muhamis Kobelo, kituo kinaitwa Faraja na watoto 80. Na kituo cha pili ni kwa Neema Gerard, watoto 48, 78. Na kituo cha tatu ni Chiku Juma, kituo cha Upendo Center, watoto 52. Na kituo cha nne ni cha kaka yetu, rafiki yetu, ndugu yetu, hatukubali Kushindwa, shetani hana nguvu hivyo. Tunaamini katika Zimwi siku moja atasimama, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Na tunaamini mama huyu kama alivyofanya Mheshimiwa Rais Samia hapa, na tunaamini sadaka hiyo basi na wengine wengi watafungua milango. Na baada hapo mimi tunawasiliana sana mama, lolote lile kwa niaba ya wasanii wenzangu tupigiane. Na ile tarehe mlioambiwa mkachukue vipimo vya pili mnishirikishe, rudi pale Muhimbili mkachukue vile vipimo tujue sasa tunaanzia wapi. Lakini leo tuna vitu vingi sana havitajiki hapa.